Katika kikao na wadau pamoja na wakulima wa zao la karafuu kwa lengo la kuelezea mwelekeo mpya serikali katika kuimarisha biashara ya karafuu katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Othman amesema kukosekana kwa utaratibu huo kwa muda mrefu ndio kinachosababisha kukosa karafuu zenye kiwango, uzalishaji mdogo pamoja na kupoteza soko la zao hilo duniani.
Katika uchumaji wenyewe wa karafuu, sisi mamlaka za kusimamia zao la karafuu, Wizara ya Kilimo, ZSTC, tunatia mkono wetu kiasi gani, tunatoa mchango gani katika kuhakikisha zile karafuu zenyewe zinachumwa kwa utaratibu ambao unahakikisha quality control. Sasa hilo ni jambo hatuwezi kuendelea na utaratibu huo.
Akizungumzia juu ya mashamba ya eka, Mheshimiwa Othman amewataka watendaji wa wizara hiyo kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na serikali katika ufuatiliaji wa mashamba hayo ili kuondosha matatizo yanayoibuka na kupoteza nguvu za wakulima hao. Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Dr. Sudi Nahodha Hassan amesema wizara hiyo ina mpango wa kufanya utafiti juu ya miche ya mikarafuu inayotolewa na serikali ili kuondosha tatizo lililopo la kutodumu kwa miche hiyo, jambo linalorudisha nyuma juhudi za wakulima katika shughuli zao.
Kwanza, suala la utafiti wa miche, nasema hili tunalichukua kama mlivyotuagiza, ili tufanye utafiti na kuona ni nini kinachosababisha kwamba mche ukifika miaka 5 ukianza kuzaa basi unakufa. Hili tunalichukua na tunalifanyia kazi.
Wadau mbalimbali wa karafuu wameiomba serikali kuondoshwa kwa wanunuzi wa karafuu mbichi pamoja na kupata taaluma, jambo litakaloongeza ufanisi katika kilimo cha zao la karafuu.
Kwa wale wanaotupasishia, aaminiwe, na akishaamua kama hii ni grade fulani, usiwe na mtu mwingine wa kumwambia bwana, vipi, mbona umepasisha namba 1?
Wa karafuu za wizi ni wale wanaonunua karafuu mbichi, kwa sababu mwizi huyu haibi karafuu kavu. Hakuna mwizi ambaye anaanika karafuu kavu.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman ametembelea maeneo mbalimbali ya Micheweni kwa ajili ya kuwasalimia wananchi mbalimbali wanaokaa katika maeneo hayo. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.